Mizimu. Hata kama waliokuchukia wameenda wakamwaga damu, nasema damu ya Yesu ni zaidi ya damu zinazomwagika kwa waganga wa kienyeji, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Biblia inasema ndiyo damu pekee inayonena mema. Wachawi wanasema utakufa, damu ya Yesu inasema utaishi. Wachawi wanasema utakuwa maskini, damu ya Yesu inasema nilifanyika maskini uwe tajiri. Damu ya Yesu inasema utakuwa na magonjwa, damu ya Yesu inasema lazima uwe mzima. Haleluya! Inanena kinyume cha wachawi na watu. Sema amen, haleluya. Sema amen. Ikiwa utaweka tumaini lako na imani yako juu ya damu ya Yesu, basi damu zozote zilizotolewa kwa ajili ya kudhuru maisha yako hazina nguvu juu yako, hazina uwezo juu yako, hazina nguvu juu yako. Sema amen. Fungua kitabu cha Waebrania. Damu ya Yesu ni wakala namba 2 wa utakaso. Waebrania sura ya 9. Nianzie mstari wa 13. Nasoma Waebrania 9 kuanzia 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi, hebu sema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama na ya ng'ombe na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa uchafu, walionyunyiziwa wenye uchafu, huwatakasa na kuwasafisha mwili. Sema basi si zaidi damu ya Kristo ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa. Sema itanisafisha dhamiri yangu. Sema damu ya Yesu itanisafisha dhamiri yangu na matendo mafu, nipate kumwabudu Mungu aliye hai. Aha, kumbe unatamani kumwabudu Mungu aliye hai. Ili umwabudu Mungu aliye hai vizuri, lazima utakaswe kwa damu ya Yesu Kristo. Itasafisha dhamiri yako na matendo yaliyo mafu, halafu ibada yako itakubalika. Sema amen. Hiyo ndio damu pekee. Na hii damu sasa Yesu alimwaga kwa Roho wa milele. Hebu fikiri, damu ya Yesu changanya na Roho wa milele, hiyo nguvu ni nguvu ndogo hiyo. Unajua ni kwa nini tunafika mahali mahubiri yetu yanakuwa kwa maneno lakini vitendo havionekani? Ni kwa sababu ya udhaifu wa imani. Udhaifu wa nini? Wa imani. Ikiwa kweli tutaamini kabisa damu ya Yesu, achana na hiyo damu ilipomwagika, Biblia inasema pazia lilipasuka katikati. Maanake hiyo damu ya Yesu inapasua viambaza vyote, vizuizi vyote, vikwazo vyote, laana zote, balaa zote, uchawi wote. Haleluya! Wewe niwaeleze. Unajua unaweza kuwa unafuatiliwa hata na magonjwa ya kweli. Mimi mama yangu alikuwa mpaka sasa hivi bado anakohoa. Ana kikohozi cha ajabu, hakiivai. Miaka tangu mimi nazaliwa nimekuta anakohoa. Kikohozi cha ukoo. Akianza kukohoa na hicho kikohozi huwa kinakuja kukiwa na watu. Yaani akiwa mwenyewe wala watu tu wakiwepo pale ambao wanawaheshimu na nini, anaanza anakohoa mpaka anakauka. Nimeokoka na mimi nikaanza kukohoa hivyo hivyo, silali usiku.
Mungu wangu. Tena hicho kikohozi nikija kanisani nilikuwa napenda kukaa kiti cha mbele. Saa ya sifa sikohoi. Mchungaji akisimama anaanza kuhubiri. Yaani kila mtu kanisani ananiangalia, yaani nasikia aibu. Siku nikasema hivi, Mungu wangu hiki ni nini? Nikaamua kuzama kwenye moyo, nikasema leo silali. Silali. Nikaanza kupiga maombi. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Oh, magonjwa ya kulisi, magonjwa ya huko. Naye akata. Nikazama. Nikiwa katika roho nikamwona mtu kama mzuka ananitimulia vumbi. Hapa anapotimua hivi mimi nazidi kukohoa. Akasema kumbe ni wewe. Nakata. Sema amen, haleluya. Kumbe kuna mzimu wa ukoo anayetimua nini? Watu wanakoa. Nilipomwambia mimi sitaki vumbi, pale pale mpaka leo. Niliamua kuzama kuiamini damu ya nani? Ya Yesu. Inatakasa, inasafisha, itatakasa mikosi yako, balaa zako, laana za ukoo, mizimu yako. Hiyo ndio damu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na kudanganywa damu hizi wanazodanganya eti watu wanaenda kununua juisi zimetengenezwa na wenye dhambi. Hizi fruit. Na wanakuambia hii ndio damu ya Yesu. Wapi hiyo? Ile sio damu ya Yesu. Amen. Damu ya Yesu ipo katika roho, maana wamwabuduo yeye watamwabudu halisi katika roho, sio kwa kutegemea vitu. Fungua kitabu cha Luka. Eti una laana, leta sadaka ya kukomboa kwenye laana. Kinachokomboa laana ni damu. Sema amen. Ukisoma katika kitabu cha Luka, hebu niongezee volume. Luka waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema, nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Kumbe kuna mienendo ambayo tunaipokea kutoka kwa nani? Kwa baba zetu. Mchungaji wangu aliyenilea alikuwa anatushuhudiaga kwao kulikuwa na Mungu wa ukoo. Mungu wa nini?
Ukoo.
Na Mungu wao wa ukoo alikuwa ni chatu mkubwa, alikuwa anaitwa Nyasatu.
Nyansa.
Kila mwisho wa mwezi alikuwa anakuja, wanampa kondoo, anameza. Baadaye kondoo akishaoza anaamua kondoo, na akija sio anaondoka, yule alikuwa haondokaga. Akishameza kondoo hawezi kuondoka. Anasema wanamuimbia, wakimuimbia wanamwekea gunia, anaingia kwenye ile gunia, wanamweka kwenye baskeli, wanampeleka pori. Yule kondoo anaoza, baada ya mwezi akiisha anakuja tena, wanampa. Sikumbuki vizuri kama ni baada ya mwezi au baada ya muda gani, lakini anasema kuna kipindi alikuwa anakuja kila baada ya kipindi fulani. Alikuwa anaitwa Nyasatu. Na ulikuwa ukikufuru lazima muite mtoto wako wa kwanza Nyasatu, maana vinginevyo ni hatari. Na ndio maana watu wa huko wanaitwa Nyasatu, Masatu, sijui nani, ni majina ya mamiungu. Baadaye mchungaji akawa anatuhadithia kwamba baadaye akaokoka, akajazwa Roho Mtakatifu, akaiamini damu imemtakasa, akaenda likizo. Jamaa akaja, alikuja kutafuta kondoo. Mchungaji akasema, akamwambia baba yake na mama yake na wazee wa ukoo, mimi nimeokoka na huu ndio mwisho wa huyu Mungu. Akachukua mchi, akapiga kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyoka likaanza kukimbia mpaka likafa. Wakasema sasa ndio mambo yako yamei, hutakaa uzae.
Imeisha.
Wakawa wanamwangalia. Na kweli alikaa alichelewa chelewa kuoa, akaoa na miaka 30. Sasa tuliwaambia. Sasa ameshakuwa mwanamke. Mbona haoe? Baadaye alipooa, ili kuonyesha tu advertise kwamba damu ya Yesu ni zaidi ya Nyansato, akazaa watoto mfululizo waliopisha, na amezaa watoto wana akili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa wa kwanza form 4 nchi nzima. Alipofika form 6 akawa wa pili nchi nzima. Sasa hivi ana PhD, anafanya kazi benki kuu. Watoto wake wote wana degree masters, degree masters. Nyansato inafanya kazi hapo. Iko damu ya Yesu inaharibu. Haleluya. Inabomoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tutaiamini damu, hatutaishi kwenye laana za huko tulikotoka. Na ndio maana Petro anasema hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Yaani ili tutoke katika mwenendo tuliorithi kwa baba zetu. Kumbe kuna vitu ambavyo tunaweza kurithi kwa wazee. Sasa tunapokuja damu ya Yesu inatutenga. Tunapata urithi mpya. Sema amen. Kama nilivyowaambia kwamba tumekuwa watoto wa Mungu. Kama ni watoto wa Mungu, sisi ni warithi. Tunaorithi pamoja na nani? Na Kristo. Acha nimalizie jambo la mwisho. Wakala wa mwisho wa utakaso ni neno la Mungu. Unafahamu kwamba Mungu alipoumba dunia hii alitumia neno, sawa? Aliumba kwa nini? Ukisoma kitabu cha Yohana 1 pale, anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unaona, vitu vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa yeye. Pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kama Mungu aliweza kuiumba dunia hii, basi kwa neno anaweza kulitumia neno kuumba utakatifu katika maisha yako. Na neno ndo linalomsafisha mtu pia. Na ndio maana hapa katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani Kwa nini neno linatakasa?
yenu.
Biblia inasema neno la Mungu ni kweli. Nanyi mkishaijua kweli itawaweka huru kweli kweli. Lakini pia neno la Mungu ni nyundo. Mambo mengine utaenda kuyasoma kwenye kile kitabu. Sitaki kuyasema sana maana kwanza muda umeshaisha. Neno la Mungu ni nyundo. Tena ni moto. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 23:29, anasema je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja mawe vipande vipande. Hata kama kuna majaribu yanasimama mbele yako kama mawe, kama milima, ikiwa utalikubali neno, hilo neno ni nyundo inayovunja. Biblia inasema halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Unatamani kila kitu kisagwesagwe kwenye maisha yako? Ruhusu neno. Ruhusu neno. Uwe na muda wa kulisoma neno. Likubali neno. Liishi neno. Tii neno. Tenda neno. Amen. Neno la Mungu ni kweli. Na Yesu aliwaombea wanafunzi akasema, naomba uwatakase. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako ndiyo kweli. Yaani kuna magonjwa mengine yanakupata kwa sababu ya kutokujua ukweli. Kuna kijana mmoja kipindi hicho ukimwi ulikuwa unatangazwa sana redio. Kila kukicha ukimwi jihadhari sijui nini, yaani ukikutana na TV ni matangazo ya ukimwi. Sasa kabla ya kuokoka alikuwa ameshapita pita hivi. Siku hiyo akaanza kujisikia kama anaumwa hivi. Sasa Sauti ikamwambia una ukimwi. Una nini? Ukimwi. Alikuwa ni nani? Fundi wa ujenzi. Alikuwa yuko huko juu ya jukwaa anajenga. Akaishiwa nguvu kabisa. Akarudi chini. Nini? Naumwa. Mtaijua kweli. Lakini kweli nazungumzaje kwa habari ya magonjwa? Kwa kupigwa kwake Yesu ninyi mlipona. Lakini shetani anamwambia una nini? Una ukimwi. Akasema sasa hapa Mungu wangu. Akarudi nyumbani akaenda akalala. Baadaye akasema hivi watu wakija kuniuliza naumwa naumwa, nitawaambia naumwa nini? Akaamua kujitia nini? Nguvu. Akaendelea na pambana na hiyo hali. Baadaye akijisahau sahau, shetani anakuja tena anamwambia, akisikia tu mafua, una ukimwi. Mwisho akasema hivi mimi baada ya kuteseka sasa hivi nitateseka mpaka lini? Kama na ukimwi na ijulikane, kama sina na nataka niujue ukweli. Unajua ukishaujua ukweli unakuwa nini? Huru. Akaamua kwenda kwenye kituo cha kupima ukimwi. Moyo unadunda. Akapima. Sauti inamwambia, wewe kimbia usisikilize majibu. Akasema hapana, nataka nijue ukweli. Yaani ukweli ukishaujua huhitaji kuteseka. Ikiwa tu utapata uhakika wa kweli inayosema kwa kupigwa kwake sisi tulipona, usingekuwa na huo ugonjwa. Ni kwa sababu ile kweli bado haijafunuliwa kwenye maisha yako. Unajua neno la Mungu limegawanyika katika sehemu mbili. Wanatheology wanasema ni logos na rhema. Logos ni neno la Mungu lililoandikwa. Hili hapa. Neno la Mungu lililofanyeje? Mtu yote anaweza kusoma, hata mlevi na asipate kitu. Ni neno. Na ndio maana kwenye zile kanuni za kusoma Biblia wanasema soma Biblia kama vitabu vingine. Lakini unapokuja kwenye rhema wanasema soma Biblia tofauti na vitabu vingine, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu na aliyeandika Biblia ni Roho Mtakatifu. Ili uielewe unahitaji rhema. Rhema maana yake ufunuo wa kile kilichoandikwa. Kwa hiyo tunapozungumza rhema ni neno la Mungu lililoandikwa, lililofunuliwa. Lililofunuliwa. Mfano, Mungu anaweza kukupa ufunuo kwenye mstari huu huu ambao umekuwa unausoma kila siku ukatajirika. Unanielewa? Kwa hiyo sasa uwatakase kwa ile kweli, ile neno linalofunuliwa ndio kweli inayokutakasa. Mfano, unaweza ukaendelea kusoma kila siku andiko hilo, kwa kupigwa kwake sisi tulipona, lakini bado una magonjwa. Ni kwa sababu ule mstari unaosoma haujaja na revelation. Kwa sababu unapokuja na ufunuo unakuja na nguvu ya utendaji wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu analihuisha na kulifanya lile neno linakuwa hai. Kwa hiyo akasema hapana, lazima niende niujue ukweli. Unajua ukiujua ukweli bwana hautababaika tena. Akapima, akasubiri majibu, akasikia jina linaitwa Sunday sijui nani. Akaingia, moyo unadunda. Unajua sasa na wale watu zamani walikuwa hawakupi tu majibu kwamba wanaanza kujenga kisaikolojia kwanza. Sasa walianza kumzungusha zungusha hivi, akaanza kusema hivi mbona hawani, mbona wameanza baadaye wakamwambia damu yako imeonekana ni safi. Siku hiyo hiyo.